Bana, ni takriban imepita kama wiki mbili toka Elizabeth Michael maarufu kama Lulu aweze kufunga ndoa na mkurugenzi na CEO wa EFM Majizo bana Francis, ambaye hivi sasa amembatiza hilo jina mrembo huyu Mrs Francis. Kwa hiyo ni kama wiki mbili toka zimepita wawili waweze kufunga ndoa, na mara baada ya hapo tukaona Elizabeth Michael akiwa live kupitia page yake ya Instagram akijirekodi video za hapa na pale akikwambia tu kwamba hivi sasa amna honeymoon, yani nimejifungia tu chumbani na vitu kama hivyo. Na siku hizi wenyewe wanakuambia kwamba marry your best friend, yani kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Majizo pamoja na Elizabeth Michael ni marafiki sana, na ndio maana hata katika caption nyingi ambazo zinatambaa mitandaoni, hasa wakipostiana picha au wakiwa wameposti baadhi ya vitu kwa uso wao, wamekuwa wakileta utani fulani hivi ambao kiukweli katika mahusiano imekuwa ni jambo la msingi sana. Yani kwa upande wa Majizo pamoja na Elizabeth Michael imekuwa ni kama fundisho kwa watu wengine. Lakini mara baada ya hapo pia tuliona kwamba Majizo hajaweza kufunguka chochote kile kwa kile kitu ambacho alikiandika Elizabeth Michael, na rasmi siku ya jana aliweza kuja kuzungumza kiundani zaidi ni kwa namna gani ambavyo mrembo huyu hapa amekuwa mvumilivu, yani katika yote ambayo ameyapitia. Ishu kubwa ilikuwa ni kwamba watu wanaongea sana. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine Majizo akaja kufunguka kwa kile kitu ambacho watu wengi walikuwa wakimzomea mara nyingine mrembo wake huyu ambaye hivi sasa ni mke wake, na kupitia peji yake ya Instagram aliweza kuposti picha ya harusi yao wakiwa pamoja na kuweza kuandika caption ambayo inasema kwamba imenichukua muda kuyasema haya, baada ya shughuli nyingi za kitaifa, naomba niyaseme leo. Kwanza ni shukrani kwa kila mtu aliyehusika kufanikisha ndoa yangu na mke wangu Eliza. Ndugu, marafiki na jamaa wote asanteni sana. Nashukuru kwa namna mlivyoelewa, hasa katika staili ambayo tulichagua kufunga ndoa yetu. Imenipa faraja kuona watu wangu wote wamekuwa waelewa na kulipokea positively. Asanteni. Lakini kipekee sana shukrani zangu ni kwa mke wangu. Namshukuru kwa namna alivyokuwa muelewa nyakati zote. Alikuwa mhanga wa maneno, matusi, kejeli na yote aliyapitia kutokana na mahusiano yetu. Aliambiwa ana uchumba sugu, mara pete inakata kidole, lakini yote hayo hayajawahi kumtia unyonge wala kumtoa kwenye mstari wa kile ambacho tulikuwa tunachokiamini sisi. Hajawahi kunipa pressure, hajawahi kuonesha dalili za kukosa subira, kwa kuwa mimi na yeye tulijua ni nini tunafanya. Naomba spiriti hiyo iwe funzo kwa wadogo zangu wanaowaza kuoa au kuolewa. Tembeeni kwenye njia yenu, fanyeni mambo kwa wakati mnaotaka nyinyi, huku mkimtanguliza Mungu. Msiumbishwe na maneno ya watu na Mungu atawasaidia. Again, asante sana kwa pongezi, asante sana kwa ushauri na kila kitu. Mungu azidi kuwabariki sote. Mungu azidi kutubariki sote. Oya Mama G, Elizabeth Michael akamtagi umetisha sana na kumpa gwara. So kwa namna moja ama nyingine pia comment ya Elizabeth Michael ikashuka hapa chini na kusema kwamba mitano tena. Oh yeah, bana. Kwa hiyo huo ndo utani ambao nilikuwa nauzungumzia hapa kwamba wadada wa siku hizi wanakuambia kwamba marry your best friend ndio kitu ambacho kinamata hivi sasa town. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine huwapo ni ujumbe ambao Majizo alikuwa akikusudia mrembo wake aweze kuhusikia, lakini pia wale ambao walimbeza Elizabeth Michael basi pia nao waweze kuhusikia. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho kilikuwa kimeweza kutokea mara baada ya hawa wawili kuweza kuoana na kabla ya kuoana. Kwa hiyo hayo ndo maisha ambayo wanaishi Elizabeth Michael pamoja na Majizo, tunasema maisha baada ya ndoa. Na hiki hapa kitakwenda kwa funzo kwa mastaa wote na macelebrities ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa na zile propaganda za hapa na pale za kuoana alafu tena waoani, kama Kajala pamoja na Harmonize ambaye hivi sasa anakuambia kwamba anakusanya kitu kimoja kimoja kuelekea kwenye harusi yake na mrembo huyu hapo Kajala. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine naye pia liwe funzo kwake kutokea kwa Majizo, huyu mkurugenzi na CEO wa radio ya EFM na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine pia watu wengine ambao walikuwa wakimsema sana Elizabeth Michael, ile vita, matusi, kejeli ambazo alizipitia, basi Majizo ameweza kuziclear hapa katika hii hapa moja ya post ambayo aliposti kupitia page yake ya Instagram. So kwa namna moja ama nyingine, mtazamaji wa Pixon 24/7, Pia ni nafasi yako wewe kuweza kuacha komenti yako kuhusiana na hiki kitu ambacho kimeweza kusemwa na Majizo hapa, kwamba zile kejeli zote ambazo mrembo wake alizibeba, lakini pia vile vile watu yale mambo ambayo walikuwa wanayasema, lakini pia nina imani na wewe ulikuwa ni mmoja wapo na ulikuwa pia umepata furaha kubwa baada ya kusikia kwamba Elizabeth Michael anaolewa. Kwa hiyo katika hiki hapa pia unaweza ukaacha maoni yako chini kabisa video hii hapa, utakuwa umetisha zaidi. Lakini pia kwa info kali zote ambazo tunazidi kuziposti utapata endapo ukiwa umesha subscribe kwa kubonyeza button nyekundu hapo chini, then itakujia alama ya kengele, utabonyeza mara moja tu, na kwa kila habari ambayo Pixon 24/7 tutaiposti, basi ama kwa hakika itakufikia karibu yako zaidi. E bana, binafsi nothing more can say, I'm out, lakini tuendelee kuwa bless hawa wawili waendelee kufikia lengo ambalo wanataka kufika wao. So binafsi nothing more can say, I'm out and ciao.